Bana, baada ya kile ambacho kiliweza kutokea hapo jana katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam, tukimshuhudia kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Argentina Mwalimu Miguel Gamondi alipogeuka Mwakinyo uwanjani akitaka kumpiga mwamuzi wa mchezo ule baada ya kutokufurahishwa na baadhi ya maamuzi ambayo mwamuzi aliweza kuyafanya wakati wa mchezo. Sasa bwana, limeweza kumkuta afisa habari wa kikosi cha Simba kama kawaida yake, hamna lolote ambalo linaweza likatokea upande wa Young Africans asiweze kulizungumzia. Bwana Ahmed Ally ameweza kutia neno kwa kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Mwalimu Miguel Gamondi, na huku akitaka bodi ya ligi ataishangaa endapo itaweza kumzawadia tuzo ya kocha bora wa mwaka kutokana na matukio haya ya ukosefu wa nidhamu ambayo kocha huyo ameweza kuyafanya hapo jana. Ahmed Ally ameweza kuandika yafuatayo: nitashangaa kumuona huyu mwalimu kwenye tuzo ya makocha bora wa msimu huu, haijalishi ameachivu nini, lakini hastahili chochote kwa utovu wake wa nidhamu uliopitiliza. Au kama mwalimu mkuu unakuwa na tabia za hivyo, ina maana asingezuiliwa, angepigana. Vitendo hivi vinachafua mpira wetu na inaonekana ligi ya wahuni wasio na ustaarabu. Kama kila asiyeridhishwa na maamuzi afanye vurugu, hii sitakuwa ligi ya kina Mwakinyo. Halafu hapo bado wapo kwenye mchezo, mwamuzi huyu alishindwa nini kumuonyesha kadi nyekundu? Mwisho wa kunukuu. Bwana, hiyo ni sehemu ya kile ambacho ameweza kukiandika afisa habari wa kikosi cha Simba Bwana Ahmed Ally kuhusiana na tukio ambalo liliweza kutokea hapo jana la kocha mkuu wa kikosi hicho Mwalimu Miguel Gamondi kuweza kuingia uwanjani akitaka kupigana na mwamuzi wa mchezo ule baada ya kutamatika kwa mchezo kati ya Kagera Sugar dhidi ya mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africans, mchezo ambao uliweza kuwafanya Young Africans kubakiza alama 5 tu kutangazwa kwa mabingwa watatu mfululizo katika ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa huyo ni afisa habari Ahmed Ally, sijui utakuwa na mawazo gani? Alichokiandika ni cha kwake, kile ambacho kipo katika akili yake, na wewe pia unacho cha kwako ambacho unakiwaza muda huu hapa. Upande wa comment ukurasa uko wazi, unaweza ukacomment tu. Hii ni Wolves Sports Media. Asante kwa muda huu hapa kwa stories zingine nyingi zaidi za kimichezo. Nikukumbushe tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.